Karibu kabisa mpenzi mtizamaji wa Kajo Online TV katika kipindi chetu pendwa kabisa cha Kutoka Shambani. Katika kipindi chetu hichi siku ya leo tumekuandalia makala maalum inahusiana na uzalishaji wa zao la nyanya. Karibu uambatane nami. Katika makala hii tutazungumzia kinagaubaga hatua kedekede za uzalishaji wa zao la nyanya. Hatua ya kwanza ni kuandaa shamba au kuandaa eneo ambalo utazalisha zao la nyanya. Katika hatua hii tunaona kabisa lazima uliandae shamba, lazima ulilime shamba, lakini pia katika ukishalilima shamba lazima uweze kuhakikisha kwamba hayo majani yanakauka, na majani yakishakauka, jambo la msingi na la muhimu ni kuweza kuhakikisha kwamba unayatoa majani, yaani unayazoa majani na kuhakikisha kwamba shamba linakuwa jeupe na linakuwa safi, halina uchafu na kitu chochote kile. Lakini pia sanjari na hilo, katika kuandaa shamba wakati huo uhakikishe kuwa unaandaa kitalu ambacho umemwaga mbegu ambayo utaenda kuotesha katika eneo lako hilo ambalo umeandaa. Kwa hiyo wakati unaandaa shamba na wakati huo uwe tayari umeshaotesha mbegu katika kitalu huku inaendelea kukua, ili ambapo umemaliza kutayarisha shamba kwa kulilima na kuzoa majani, na mbegu pia nayo inakuwa tayari imeshakuwa. Katika hatua hii ya uandaji wa shamba pia lazima uandae mifereji au matuta kwa ajili ya kupiga mashimo ambayo utakuja kupandikiza miche. Kwa hiyo kama unatizama ni jinsi ambavyo tumeweza kuchora na kutengeneza mashimo kwa ajili ya kupandikiza miche. Hatua ya pili ni kupanda miche. Kama umeshaandaa shamba lako, umeshapiga matuta, umeshapiga mashimo kwa ajili ya kupanda hiyo miche na miche tayari imeshakuwa kwenye kitalu, hatua itakayofuata ni lazima uweze kupandikiza miche katika eneo lako ambalo tayari umekwisha liandaa. Katika kupanda hiyo miche lazima umwagilie mashimo au matuta hayo ambayo umeandaa ili mche uje upandikize ikiwa tayari umeshamwagilia hayo mashimo. Kwa hiyo ukishamwagilia hayo mashimo itakulazimu kupanda miche katika hayo mashimo, na ukishapanda hiyo miche lazima baada ya muda utakuwa unaendelea kuimwagilia mwagilia taratibu ili iendelee kupata maji na rutuba mbalimbali ili miche iweze kuendelea kukua. Ukiachana na hatua hiyo ya pili ya kupanda miche, hatua ya tatu ni kuhudumia miche. Sasa hii ni hatua ambayo itachukua kwa muda mrefu, kwa sababu itakulazimu uimwagilie miche yako, kwa sababu tayari utakuwa unahudumia mche. Kadri unavyozidi kumwagilia maji ndivyo utazidi kukua, lakini pia lazima mche uwekee mbolea. Kwa hiyo unapokuwa unamwagilia itakulazimu uweze kuweka mbolea kwa ajili ya kuweza kuhakikisha huo mmea unazidi kukua na uzidi kuhudumia. Kwa hiyo mbolea za aina mbalimbali unaweza ukatumia, mfano unaweza ukatumia mbolea ya kani, mbolea ya urea na mbolea ya dapu. Lakini sanjani na kutumia mbolea itakulazimu pia utumie dawa kwa ajili ya kukinga mmea na magonjwa mbalimbali ambayo yanaweza kukumbana nayo, ili uweze kuhakikisha mmea wako unauweka katika mazingira salama. Lakini pia ili mmea wako uzidi kukua katika mazingira mazuri na salama, itakulazimu wewe uzidi kuhudumia mmea wako kwa kupalilia, yaani kuweka mmea katika eneo salama kwa kulima majani ambayo yatakuwa yamejiotea karibu na miche ambayo utakuwa umeotesha. Lakini pia ili uweze kuhakikisha kwamba unapata mazao makubwa kulingana na kile kiasi ambacho ulikipanda katika shamba lako, itakulazimu miche hii uweze kuichomekea miti ambayo tayari umeshaitafuta ili uweze kuhakikisha unaifungia hiyo miti. Kwa haraka haraka ni hizo ndizo hatua ambazo tumeweza kukuandalia katika siku ya leo katika kipindi hichi cha Kutoka Shambani. Tunakuomba uzidi kuambatana nasi kwa kusubscribe YouTube channel yetu ya Kajo Online TV, lakini pia kutembelea mitandao yetu ya kijamii ya Facebook, X pamoja na Instagram. Tunatumia jina la Kajo Media. Ulikuwa nami mtayarishaji wako na mtangazaji wako wa kipindi hichi, mimi Kalisti Joseph, anasema asante.